Hakuna mtume ambaye alipitia mazito kama Nabii Yusuf. Wenyewe wasema Nabii Yusuf alipitia katika almihan, mihna ya kwanza alipitia katika aljubbi. Aljubbi ni kisima chenye giza, si kila kisima. Aljubbi ni kisima kirefu na kile kisima kina giza, ukiingia ndani huoni. Alipitia katika ghayabatul jubbi, na Mwenyezi Mungu ameeleza ndani ya suratu Yusuf, falamma dhahabu bihi wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabatil jubbi, bamtie katika kisima ambacho kwamba kina kiza ndani yake. Lakini katika kisima kile kile lutfi ya Mwenyezi Mungu ilimtoa Nabii Yusuf. Mtihani wa kwanza. Mtihani wa pili ni al-istirqaq. Nabii Yusuf akawa mtumwa. Nabii Yusuf alikuwa mtumwa mara mbili. Alikuwa mtumwa katika mikono ya ndugu zake na akawa mtumwa katika yule aliyemnunua kutoka kwa ndugu zake. Ndugu zake Nabii Yusuf walimuuza, wa asarruhu bidaa. Na yule bwana aliyemnunua kutoka kwa ndugu zake alipokwenda Misri akamuuza, washarauhu bithamanin bakhsin darahima mahduda wakanu fihi min azahidin. Angalia katika maisha ya utumwa, lutfi ya Mwenyezi Mungu ile tunayosema ni at-tadabir, tadabirullah, ambazo kwamba la yumkinu li ahadin at-tawassulu ilaiha. Zile tadabiri za Mwenyezi Mungu zikamtoa katika makamu al-istirqaq ikampeleka katika makamu al-hurriya, akaishi katika nyumba ya Azizu Misra hali ya kuwa ni muazzazan mukarraman. Mitihani haijaisha, akajiliwa na mtihani wa kupendwa. Wakati mwingine kupendwa ni mtihani, wakati mwingine kupendwa ni mtihani. Kupendwa na Mwenyezi Mungu ni starehe, lakini kupendwa na viumbe wakati mwingine ni mtihani, hasa ukipendwa na hizi jinsia nyingine. Akapendwa, warawadathu allati huwa fi baitiha an nafsihi wa ghallaqat alabwab wa qalat hayta lak qala ma'adha rabbi inna qala ma'adha Allah innahu rabbi ahsana mathwaya. Mtihani mwingine, akatoka katika mapenzi ya mwanamke mmoja, mke wa Azizu Misri, akaingia katika kupendwa na wanawake wa mji mzima. Si zamani ilikuwa ni mwanamke mmoja, sasa wanawake mji mzima wakampenda, wakasema ma hadha basharan in hadha, ni malaika huyu, si mwanadamu. Ili aokoke na kupendwa kule, ili aokoke, akasema rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi. Akafungwa jela. Kosa la kufungwa jela, amependwa. Kupendwa kukamtia jela. Mtihani. Mtihani mwingine aliyopitia Nabii Yusuf ni kuamuliwa sasa kuketi jela. Nabii Yusuf kipindi cha kwanza alipoingia jela, aliingia kwa sababu yeye mwenyewe alitaka aingie jela. Kipindi cha pili alichoishi jela, Mwenyezi Mungu asema thumma ra'au min, kisha wakaona min ba'di ma ra'au al-ayat la yasjununnahu hatta hin, watamfunga sasa. Hatta hin ni lini? Ni muda tu atafungwa. Angalia katika matatizo yote, katika almihan, kuanzia aljubbi, alistirqaq, uingie katika kupendwa, uje katika Waarabu wameita ataharrushul jinsi aljamai, kupendwa na wanawake mji mzima na mpaka kuingia jela bila ya dhambi. Katika zote hizi kuna lutfi ya Mwenyezi Mungu ilikuwa ikimtoa kila akiingia kwenye matatizo, na ndiyo Nabii Yusuf yeye mwenyewe aliitambua hii lutfi, yeye mwenyewe aliitambua. Qur'ani yasema walipokuja watu wake, babake, familia yake alipokuja Misri, Mwenyezi Mungu asema warafaa abawaihi ala al-arsh wa kharru lahu sujada, wakamsujudia. Aliposujudiwa qala hadha ta'wilu ru'yai. Nabii Yusuf akamwambia babake, hii ndio tafsiri ya ndoto niliyoyota nilipokuwa mdogo. Qad ja'alahu rabbi haqqan, Mwenyezi Mungu amejalia ndoto ni ya kweli. Waqad Na Mwenyezi Mungu waqad ahsana bi idh akhrajani min as-sijni, Mwenyezi Mungu amenifanyia wema aliponitoa jela, amenitoa jela na akawaleta ndugu zangu. Min ba'di an nazagha ash-shaytanu baini wa baina ikhwati, shetani alitia fitna kati yangu na ndugu zangu. Kisha Nabii Yusuf alimalizia akasema, inna rabbi latifun, inna rabbi latifun. Nini maana latif? Maana yake at-tadabiru latifa allati la yumkinu li ahadin at-tawassulu ilayha, ndizo zilizokuwa zikinitoa min ghayabati aljubbi ila alistirqaq, wa min alistirqaqi ila alghawaya, wa min alghawayati ila at-taharrushi aljinsi aljama'i, wa min at-taharrushi aljinsi aljama'i ila sijni. Na leo mimi nimekuwa ni azizu Misr kwa sababu ni zile tadabir allatifa za Mwenyezi Mungu. Inna rabbi latifun lima yasha.